Kutembelea ujenzi huu wa mfumo mpya wa NeST ambao utatumika katika sekta ya manunuzi. Na tulisema tuje ili tuone, kwa sababu kuona ndiko kuamini. Na niseme kwa kweli, baada ya kuona nimeamini na nimeridhika sana na nimefurahi sana kwa mfumo huu ambapo hatua yake imefikia. Ni hatua mzuri sana ambayo tumefikia. Kwa hiyo niwapongeze sana wataalamu wetu, lakini PPRA kwa jumla nawapongeza sana kwa hatua hii ambayo wamefikia, ambapo tumesema tarehe 18 Disemba itakuwa tumeshakamilisha sehemu ya usajili. Kwa hiyo niwapongeze sana PPRA na niwapongeze sana wataalamu wetu. Lakini kwa nini tumehamia kwenye mfumo mpya? Kwa sababu mfumo uliokuwepo ulikuwa na changamoto kadhaa. Miongoni mwa changamoto hizo ni mfumo kutokuwa rahisi kwa watumiaji. Mfumo uliokuwepo au ambao tunatumia leo umekuwa very complicated kwa watumiaji wetu, na ndio maana malalamiko mengi yamekuja kwa wazabuni kwamba tunapata shida, mfumo upo mara umeondoka, lakini sio rafiki, sio rafiki kabisa, kiasi ambacho unachosha hata wale wazabuni. Wazabuni wanapata uchovu kabisa wakati wanatumia mfumo huu, kwamba mfano kila siku anahitajika yeye anapoomba kazi, anapoomba tenda, lazima aende kuupload upya, naita kupakua, yani kupandisha na kupakua. Kwa hiyo mfumo ulikuwa na changamoto nyingi. Lakini mfumo ambao tumeuanzisha sasa na karibuni tunatarajia kukamilika na ifikapo mwakani huo unatumika kikamilifu kwa nchi nzima, una faida nyingi. Faida ya kwanza, inapunguza ule muda na gharama. Kulikuwa na muda mrefu sana kwenye mchakato wa manunuzi mpaka award kutolewa. Lakini leo muda mfupi kabisa tunaweza kukamilisha mchakato wa manunuzi. Lakini inapunguza gharama. Inapunguza gharama. Wakati wa mfumo ambao tuko nao sasa ilikuwa unagharimu kwenda kuprint, inagharimu mpaka fedha za kwenda kukodi mtu akusaidie kuweka, kupandisha nani yako, maombi yako. Kwa kweli ilikuwa una shida. Lakini mfumo wa leo pia unaturahisishia sana katika kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Tunaenda kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, kiasi ambacho inaenda kupelekea kuona thamani ya fedha ambayo imetumika, yani value for money. Thamani ya fedha ilikuwa inapotea kidogo, haionekani thamani yake kwa sababu ya mfumo ambao upo leo. Inawezekana wizara moja kwa idara tu tofauti tofauti, bei ya kitu kimoja, mfano hii daftari likawa na bei tofauti, tena mpishano ukawa ni mkubwa sana. Hii ni kwa sababu ya mfumo ambao tulikuwa tunatumia leo ulikuwa sio rafiki. Lakini faida nyingine kubwa ambayo tunaenda kuipata ni uwazi. Kuna kuwa na transparency wakati wa mchakato wa manunuzi. Mfumo ambao upo sasa, kulikuwa na usiri mkubwa sana, chaka ambalo wakorofi wanaweza kulitumia kwa ajili ya rushwa na kufanya ubadhirifu wa mali za umma, kwa sababu ulikuwa umejificha, uko siri sana. Lakini uwazi ambao unaenda kupatikana leo unaenda kuokoa trilioni za fedha za Watanzania kupitia mfumo huu. Fedha ambazo zilipotea wakati huo leo zinaenda kuokolewa kwa sababu ya kutumia mfumo huu. Kwani changamoto hizi za usiri zilizokuwepo, wakawa baadhi ya watu wanatumia vibaya, zilipelekea mpaka baadhi ya taasisi ukienda kuangalia manunuzi yao au mpango wao wa manunuzi, pengine suala la ushauri tu limetumia asilimia 60 mpaka 70, lakini suala la utendaji ndio asilimia 40 au 30. Maana yake ni kwamba ulitoa mwanya sana mfumo uliopo sasa kwa watu ambao wanaweza kufanya ubadhirifu. Lakini mfumo wetu wa sasa, faida yake nyingine, unaenda kupelekea mtu kukiuka, yani inaenda kupelekea mtu kudhibiti ukiukwaji wa sheria. Ukiukwaji wa sheria Unaenda kudhibitiwa kupitia mfumo wa sasa, kwa sababu wakati huo wa mfumo ambao tuko nao ambao unatumika leo, inafika mahali inakuja kutolewa tu report, serikali imepoteza bilioni 5 au trilioni 1, haitusaidii. Lakini mfumo huu sasa unaanza kumzuia mtu leo hapa leo, inaanza kumzuia from the beginning asiende kupoteza hiyo fedha. Kwa sababu nini athari yake? Ukishapoteza unakuja kutoa report, labda taasisi fulani imepoteza bilioni 5, tunaenda kufanya nini? Hata tukimfunga hiyo fedha imeshapotea. Ila mfumo huu unaenda kudhibiti tangia hatua za awali. Kwa ni mfumo ambao utakuwa ni bora sana katika shughuli zetu za manunuzi ya kila siku. Na hii ni kwa sababu, kwa nini tumeamua kabisa sisi kuengage mfumo huu mpya? 70% ya matumizi ya bajeti ya serikali au 70% ya serikali ya bajeti au ya bajeti ya serikali ni matumizi inaingia kwenye manunuzi. Sasa kama asilimia yote 70 hiyo au zaidi ya 70 inaingia kwenye manunuzi, lazima tudhibiti na tuwe na mfumo sahihi ambao unaenda kutuletea matokeo chanya ya kuokoa fedha za Watanzania. Otherwise tunaenda kupoteza pasipostahiki kupoteza. Kwa hiyo mfumo huu unaenda kutupelekea katika mazingira mazuri ambayo itakuwa ni rahisi kabisa na hata watumiaji wa kawaida. Wazabuni leo watakuwa na faida yao peke yao. Ni mara moja tu mzabuni anatakiwa kusajili, sio kila siku anapandisha na kushusha, ni mara moja tu. Lakini urahisi mwingine kwa mzabuni, anaweza akawa yuko nyumbani amelala na simu yake kiganjani, tunatumia simu tu, anaweza kujisajili, anaweza kuomba tenda akiwa yuko nyumbani, tofauti na nyuma tulivyokuwa na mfumo ambao ulikuwa unaendelea kuwepo.
Na mimi leo namshukuru Mungu nimekuwa sehemu ya kuona mfumo huu wa manunuzi kwa ajili ya Watanzania, mfumo wa kwetu kwa ajili yetu, kwa maslahi ya Watanzania. Kikubwa kilichonifurahisha kwanza kabisa niwashukuru wizara, yaani wamefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana ambazo hata ukisoma ripoti ya CAG na hoja zake nyingi sana ambazo halmashauri zetu na wataalamu wetu na mashirika wanatakiwa kujibu ni namna wanavyofanya manunuzi yao na hasa kukiuka manunuzi kufuata mfumo kwa kuzingatia sheria ile ya Public Procurement Act ya mwaka 2011 kwamba inatutaka sasa tununue manunuzi yote ya serikali yafanyike kwa mfumo ambao ule tulikuwa tunaita e-procurement sasa au TANEPS. Sasa kwa kweli hoja nyingi za CAG ilikuwa kwa nini watu hawatumii ule mfumo na kwa nini watu wamekiuka, na wakurugenzi wengi wakiulizwa, ilikuwa inaonekana kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye kutumia ule mfumo. Na mimi ninashukuru sana kwamba wizara wameliona hilo na wamelifanyia kazi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kipaumbele chake katika mambo yake aliyoyaweka na kuyapa kipaumbele, mojawapo alisema ni kuhakikisha kwamba anaimarisha mifumo ya TEHAMA kwenye taifa letu ili kuongeza ufanisi katika shughuli mbalimbali katika taifa letu. Na hii sasa tunaona leo imezaliwa mfumo huu wa manunuzi. Na kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, kama 70% ya fedha za serikali zinakwenda kwenye manunuzi, lazima kwa watu wenye afya nzuri ya akili basi mfanye kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnazifuatilia. Je, zimekwenda sehemu sahihi? Zimefanya kile kitu kilichokusudiwa kwa asilimia hizo ambazo umezipeleka. Kwa kutumia wataalamu wetu maprofesa hao walioko hapa, lakini kutumia wataalamu wa Kitanzania. Mfumo huu umejengwa na wataalamu wa nini? Wa Kitanzania. Ndio nimesema mfumo wetu kwa ajili yetu, kwa maslahi yetu sisi wenyewe kama Watanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua mfumo kama wa kwetu na kuumiliki na kuhakikisha kwamba tunaupigia debe ipasavyo.